Mata ahlul fadli lam yabqa siwa muqrifin au man ala al-asli takal. Sheikh anasema mata ahlul fadli, wamekufa watu wenye fadhila zao, wamekufa watu wenye fadhila zao. Lam yabqa, hakuna aliyebakia, siwa muqrifin, isipokuwa muqrifin. Muqrifin ni yule asiyekuwa na thamani, ndio maana muqrif, jitu la hovyo hovyo tu, ndio laitwa nani? Muqrif. Mata ahlul fadli, wamekufa watu wa fadhila. Lam yabqa siwa, hakubakia isipokuwa muqrifin, mtu duni, au man, au yule ambaye ala al-asli, katika koo yake, itakal, ametegemea. Lam yabqa siwa, hakubakia isipokuwa muqrifin, mtu duni, au man, au yule ambaye ala al-asli, katika koo yake, itakal, ametegemea. Yani waliobakia asilimia kubwa ni hao watu wenye fadhila zao wameondoka, waliobakia ni watu wa aina hii mbili. Mtu wa kwanza ni mukrifi, mtu duni, ana mbele hana nyuma, oye hai. Au man, au yule ambaye ala al-asli, katika koo yake nasaba yake, itakal, ametegemea. Yani yeye mtu afanye kazi, sisi bwana, sisi ni ukoo wa Mtume bwana, sisi masharifu. Haswali, yeye anategemea nini? Koo yake. Hawa ndio waliobakia. Tuko hivyo yani, wewe kwani unijui mimi? Nikutajie? Tunaishi maisha hayo
Kwa majina,
kwa majina ya wazee wetu. Si tuliambiwa kuwa watu hawaishi kwa nasaba, tumeelewana? Bali sisi tunatakiwa tufanye kama walivyofanya wale. Usiishi tukasema mimi mzee wangu bwana alikuwa na viwanda hapa, wa mkuu wa mkoa, babangu alikuwa shekhe, babangu alikuwa. Hayo hayatoshi tu, nasaba zao hazitakusaidia chochote. Kwa hiyo waliobakia sasa ni watu wa aina mbili tu, watu duni na watu wanaotegemea nini? Koo zao. Ana la akhtaru taqbila yadin, mimi sichagui kubusu mkono. Ana mimi, la akhtaru, sichagui, taqbila yadin, kubusu nini? Kubusu mkono. Masala ambayo haya yako na khilafu kwa wanachuoni kwamba je, inajuzu kubusu mkono? Inawezekana hapa mtu ana shekhe wake hajawahi kubusu mkono wa shekhe wake. Watu wanajua haya ni usufi. Haya masala si masala ya usufi, haya ni masala yapo katika vitabu vya watu wa sunna, yani masala yetu. Masahaba walimbusu Mtume, Mtume mwenyewe alikuwa akimbusu nani? Fatima. Lakini si hivyo tu, siku moja kuna riwaya Umar ibn al-Khattabi alipokwenda Sham, alipokwenda Baitul Maqdis, alipofika Baitul Maqdis alikutana na Abu Ubaida. Abu Ubaida akaazimia kwenda kubusu mikono ya Umar. Umar naye akaazimia kwenda kubusu miguu ya Abu Ubaida. Sasa kila mmoja akamshtukia mwenzake. Abu Ubaida akaacha na Umar naye akaacha. Baadhi ya riwaya zasema Abu Ubaida alimbusu Umar, na ziko hadithi kwamba maswahaba Mfano katika Sunan ya Imamu Tirmidhi, Sunan ya Ibn Majah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakimbusu maswahaba zake. Ila Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akatoa tofauti akasema, kuna takbilu liyadi, kubusu mkono kwa watu wa dini na watu wa dunia. Yaani watu wa dunia wamejiandaa, mtu amefika pahala anaona watu wanatoa mkono hivi, ndio ni mbusu. Hii haina maana. Lakini wenyewe wale watu wenyewe wakitaka kukubusu hakuna tatizo. Ama sasa wewe kujiandaa kabisa, umeweka sasa mkono kile ukifika, buso, hii haijuzu. Lakini masala ya kubusu mkono ni masala yapo, yana hadithi na yako na maelezo. Ukiachilia mbali hadithi tu, kuna faali za masahaba, kuna kauli za maimamu akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu Fatawa yake. Hapa Ibn Wardi asema mimi sichagui kubusu mkono. Mkono gani? Tutakuja kuona ni mkono gani unakusudia. Asema ana la akhtaru, mimi sichagui takbila yadin, kubusu mkono, tatuuha, kuukata mkono huo, ajmalu, ni bora zaidi, min tilka alqubal, kuliko kule kuubusu. Katuuha, kuukata mkono huo, ajmalu, ni bora zaidi, min tilka alqubal, kuliko kuubusu. Yani mkono wa yule ambaye anayempa pesa kwa sababu ya kuimba, yule anayempa pesa kwa sababu ya kuimba mashairi. Ibn Wardi asema mkono wake mimi siwezi kuubusu, bora ni ukate, lakini sio kuubusu. Injazatni. Kwa sababu gani Ibn Wardi anakataa yeye kuuza mashairi? Kwa sababu kuuza mashairi maana yake baadaye unakuwa muongo, baadaye unakuwa muongo. Yaani ukiwa ni mwimba mashairi kisha ikawa kuna watu wanakulipa kwa sababu ya kazi hiyo, baadaye utakuwa muongo, utakuwa muongo kwa sababu utakuwa unawasifu watu na sifa ambazo hawana. Lengo lako upate nini? Pesa. Ibn Wardi ili analikataa, ili analikataa kabisa. Na kwenye Qur'ani imekuja hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema washu'arau yattabi'uhumul ghaun, na washairi hufuatwa na watu waovu. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, hivi hamuoni kwamba washairi wao kila mada tu wanazungumza, mada haiwahusu wanazungumza. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, lakini pia wanasema wasichoki kitenda. Wa annahum yaquluna ma la, kisha Allah akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat wa dhakaru llaha kathira, isipokuwa wale waumini tu. Kwa hiyo Ibn Wardi hapa anakazia suala la mtu kuimba mashairi asipende kupokea nini? Pesa. Hayo ni mashairi tu. Je, kwenye dini ni aula zaidi? Unaelewana? Kwa watu wakiwa na kijeti, shekhe usilipwe. Tawakkal ala Allah. Ana la shekhe asema injazatni amadihi sirtu fi riqiha au la fayakfini alkhajal. Shekhe asema injazatni, ikiwa utanilipa, ikiwa ule mkono ule, ikiwa utanilipa ule mkono, yani ule mtu mwenye mkono wake akanyanyua mkono kunilipa. Injazatni amadihi, ikiwa utanilipa ule mkono kwa kule kumsifu, kwa kule kumsifu, sirtu fi riqiha, basi ninakuwa katika utumwa wake. Injazatni amadihi, ikiwa mkono ule utanilipa amadihi, kutokana na kule kumsifu kwangu, sirtu fi riqiha, nitakuwa katika utumwa. Sirtu, nitakuwa fi riqiha, katika nini? Katika utumwa.
Maana itakuwa yeye ananilipa naandika mashairi, siwezi kumbeza. Tumeelewana? Sirtu fi riqiha, nitakuwa katika utumwa. Au kama si hivyo, au la, au kama si hivyo, fayakfini alkhajal, basi inanitosha mimi fidhiha. Au la, kama si hivyo, fayakfini alkhajal, basi inanitosha mimi nini? Fedheha. Fedheha gani? Fedheha ya kubusu ule mkono wa mtu ambaye ni fisadi. Shekhe, hayo mashairi yameeleweka au napanda mlima mara ninashuka? Eleweka ya talib?
Umeelewa ndio. Mi hapa kuna kipawa.
Inshallah utaelewa tu. Naam. Yaani shekhe hapa anaeleza kwamba kama huu mkono utanilipa kwa sababu ni mausifu, si ndivyo? Manake huyu mtu kama atanilipa kwa sababu nimemsifu, basi nitakuwa katika utumwa wake, nitakuwa ni mtumwa wake. Lakini kama si hivyo, au la, kama si hivyo hajanilipa, sijawa mtumwa, fayakfini alkhajal, basi inanitosha tu kuwa ni fedheha kubusu ule mkono wake. Mtu ameimba mashairi, amemsifu kiongozi, yule kiongozi amekupa mshahara. Kitendo cha kukupa mshahara umekuwa ni mtumwa wake. Kama hajakupa mshahara na ukabusu ule mkono wake, kitendo cha kubusu mkono wake kinatosha kuwa ni fedheha kwako, kinatosha kuwa ni fedheha kwako. Hapa anazungumza na washairi kwa sababu nilizungumza kwamba washairi walikuwa na hadhi ya juu. Kwa hiyo kitendo cha mshairi kwenda kumbusu mtu ni kuishusha nini? Hadhi yake. Hivyo hivyo kwa shekhe, yaani shekhe akiwa mbele ya tajriba na usunifu, akiwa kwa waumini mafukara mkali kweli kweli, lakini akiwa mbele ya mtu huyu mmoja ghanii, basi shekhe utaona
Kama kondoo.
La yatakallam shekhe, hazungumzi. Unaweza shekhe?
Sababu nimekunywa tauhidi na
Au itakuwa dini yako ni dini ya tajiri wako?
Imemilikiwa.
Naam. A'dhabu al-alfadhi, yale matamko mazuri. A'dhabu al-alfadhi, yale matamko mazuri kabisa. Qauli laka, ni ile kauli yangu kwako. Khudh, chukua. A'dhabu al-alfadhi qauli laka khudh, matamko mazuri ni ile kauli yangu kwako, ni ile kauli yangu kwako. Khudh, chukua. Yani mtu akija hapa na pesa, shekhe chukua, unajisikiaje?
Inshallah. Inshallah.
Raha.
Vijana sasa hivi wanaogopa kwa kujua hivyo.
Sio, yani ndio halisia, usipende tu kwamba wewe wapewa tu wapokea.
Uhalisia.
Wa amaru lafdhi, na tamko chungu sana. Amaru lafdhi, na tamko chungu. Nutqi, ni ile kutamka kwangu, bila al, kwamba huenda. Bila ala nini? Huenda. Tushasoma kule kwenye lugha kule zile hurufu nini zile laalla, kaanna, walakinna, sijui walaita na nini. Laalla ni harfu taraji, ile kutaraji, laalla huenda. Sasa Sheikh asema amaru lafdhi, tamko ambalo lina uchungu zaidi, nutqi ni kule kutamka kwangu, bila al, huenda. Yani ikasema da, huenda jamaa atatusaidia yule. Umeelewana?
Ila una
Yani hii kauli ni chungu sana, kwa sababu maana yake unahitajia msaada kwa mtu, unahitajia msaada kwa mtu.
Huenda bwana jamaa atatusaidia hapa, huenda atatupatia chakula, huenda. Sheikh akasema hili neno hili amaru lafzi ni tamko chungu sana, lakini kama we mwenyewe ni mtu ambaye uko na dini yako. Kwa mtu mwingine ataona kawaida tu. Sababu mwingine si ajabu mtu ile kuomba. Unajua kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba. Niliwaambia ile kisa kwamba Mtume akamwambia aende wapi? Msituni akakate kuni, aende akauze. Baada ya pale Mtume akamwambia alaysa hadha khairul lak, hivi kukata miti sio bora kwako? Imma an tad'u wa an tas'ala an-nas, au kuomba watu, imma atauka au manauka, wakakupa au wakakunyima. Hivyo unahisi vipi? Mfano umefika pahala, shehe ndugu yangu njoo mara moja bwana, mwanangu sina mia hata bwana, naomba hata mia basi. Alafu anakwambia sina. Aibu. Kashajua kumbe jamaa hana mia huyo. Kwa hiyo ni fedheha fulani hivi. Sasa mwingine haoni haya hata mbele za watu, shehe una mia hapo?
Eti ndio naambia ati mimi huyu.
Kwa hiyo hii inaleta tafsiri ambayo si nzuri. Naam. Kisha Sheikh anasema mulku Kisra, ufalme wa Kisra. Mulku Kisra anhu, ufalme wa Kisra anhu, kutokana na ufalme wake aliokuwa nao. Tughni Kisratun, kinamtosheleza yeye kipande cha mkate. Tughni Kisratun, kinamtosheleza yeye kipande cha nini? Cha mkate. Kisra alikuwa ni mfalme wa Fursi. Fursi kwa sasa ni Iran, lakini zamani ilikuwa ni dola kubwa sana, ilikuwa inatawala nchi nyingi. Mfalme wa dola hiyo alikuwa anaitwa Kisra. Shekhe asema ufalme wa Kisra kutokana na ufalme wake humtosheleza nini? Kipande cha mkate. Yaani na mali yote aliyokuwa nayo, anachokula ni kipande cha mkate tu, ameshiba. Hivi unadhani hata mtu akiwa na nyumba kubwa, je, analala yote? Ni futi ngapi tu ndio analala basi. Mtu awe na mali nyingi, hali zote kwa muda mmoja. Kwa hiyo usiwe na sasa jamaa yule kwani ana mali nyingi? Yule analala tu. Yaani wewe unapolala naye ndo analala hapo hapo. Basi. Usifadhaike tu. Sababu kitanda, mfano kitanda hivi, vitanda vya sakani hivi, unacholala ile sehemu unaolala, kile kitanda cha sakani licha kwamba ni kidogo, lakini hukienei chote. Kwa hiyo usifadhaike ukimwona mtu analala kwenye 6 kwa 6, na yeye atalala kiasi kile kile tu. Inawezekana tofauti ni kunguni tu, kwamba kwake kuna kunguni, kwako hakuna kunguni, basi ni hivyo tu, lakini eneo ni lile lile tu basi. Kwa hiyo usihangaike, usihangaike. Wewe unakuta mtu anakesha, sasa mimi bwana Allah ananitelekeza mimi, yaani jamaa yule ana mali tu zote zile. Shekhe, sio kazi yako wewe, mtegemee nani?
Allah.
Allah. Kile alichokupa shekhe kinakutosha.
Ni kweli.
Umeelewana? Shekhe anatuambia hapa, yule kiongozi wa Kisra licha ya kuwa na dola yake kubwa, chakula kinachomtosheleza nini? Kipande cha mkate tu, akila ameshiba basi. Hawezi kumaliza mikate yote, atakata kipande, atakula, ameshiba, amekwenda kulala. Na wewe leo kila kidasi hicho hicho na miogo yako miwili na vikombe vitatu vya maji, umeisha, hakuna ziada. Yeye ameshiba na wewe, tofauti ni ndogo tu kwamba wewe umeongezea na nini? Na maji, lakini nyote mmeshiba. Kwa hiyo usiwe na fadhaiko.
Umeelewana?
La
La tatafazza, anasema hivyo.
fawqa al-msosi.
Maana kuna mtu nilisikia mpaka alizimia, kaona wali tukazimia kwa ile fadhaa.
Bwana wewe. Aipiga sherehe.
Naam. Wa anil bahri, na ile bahari yote ambayo imezunguka. Wa anil bahri, na ile bahari yote ambayo imezunguka ile dola ya Kisra. Ijtizaun bilwashal, ijtizaun bilwashal, humtosheleza yeye. Ijtizau ni tunaita fumba, unajua maana fumba? Ijtizaun bil, na ile bahari yote ijtizau humtosheleza yeye fumba bilwashal la maji. Yaani ile bahari yote iliyozunguka ile dola yake hataimaliza, atakachokunywa nini? Fundo, sijui fumba, fumba moja la nini? La maji. Ijtizaun bilwashal, fumba la maji ndilo atakalokunywa. Basi hakuna mtu aliimaliza bahari. Hiyo ni tabiri. Sheikh asema zingatia, nahnu qasamna bainahum. Zingatia hii kauli ya Allah aliposema nahnu qasamna bainahum, sisi tumeyagawanya maisha yao, tumewagawanya, wengine tukawafanya maskini, wengine tukawafanya matajiri, wengine tukawafanya wakati na kati. I'tabir nahnu qasamna bainahum, zingatia kauli ya Allah aliposema sisi tumewagawanya, tumegawanya maisha yao. Talqahu haqqan, utalikuta jambo hili ni kweli. Wa bilhaqi nazal, na kwa haki tamko hili likateremka. Au uweze ukasema bilhaqi, na katika Qur'ani nazal, likateremka jambo hili. Nahnu qasamna bainahum, kwamba sisi ndio tuliowagawanya baina yao. Naam.
Hapo mimi imamu sielewa sehemu moja. Ikhtizaun bilwasha.
Ijtizau tumesema ni fumba, bilwashali la maji, na ile bahari iliyomzunguka Kisra hatoimaliza yote isipokuwa kiasi atakachokunywa ni fumba moja la maji basi. I'tabir nahnu qasamna bainahum, zingatia kauli ya Allah aliposema nahnu qasamna bainahum, sisi tumewagawanya hao binadamu maisha yao, kawa wako matajiri, wako mafukara, halafu wako wale wakati na kati. Talqahu haqqan, utakuta jambo hili ni kweli. Wa bilhaqi nazal, na kwa haki limeteremka. Watu wote kama anavyosema mshairi kwamba tumezaliwa duniani, wulidna wa nahnu sawasia, ibnul muluki wa ibnul faqiri sawasia, yani sote tumezaliwa tuko sawa tu. Mtoto wa tajiri anazaliwa uchi, mtoto wa maskini anazaliwa uchi, na siku ukizikwa ni hivyo hivyo, utazikwa na sana ni hiyo hiyo tu. Inawezekana ikawa tofauti ni wingi wa watu tu, au kwenye vyakula, lakini shimo ni hilo hilo. Lakini utofauti mkubwa unakuja hapa kwenye maisha hapa, ndio utaona kuna utofauti kati ya mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, halafu na ule mtoto ambaye wao ni kati na kati. Naam. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.